Niko naye Fredrick Akula ambaye yuko hapa kutusimulia story yake. Fredrick, karibu sana.
Asante.
Habari ya leo?
Niko salama.
Uko salama eh?
Mm.
Nilisoma story yako, nimeweza kukusikiza kwenye runinga hapa na pale.
Mhm.
Hakika inagusa. Inasema kwamba baba aliaga dunia ukiwa na umri wa miaka 4, mama naye katoweka.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Well, asante sana tena kwa kunipatia fursa hii kusema kusimulia hii story tena.
Mhm.
Maanake nimeisema sema sehemu nyingine, si nilikuwa naambia tu marafiki wale ambao hawakuwa wananielewa.
Mm. Ndio.
Basi baada ya kuwaelezea story walikuwa wanainamisha vichwa wanasema, "Fred, umepitia hayo yote." Basi nilijikuta katika hiyo hali kwa sababu nilipozaliwa kule, nilizaliwa kule Ugenya, Siaya County, na nikajikuta baba naye ndio huyo ameaga kwa sababu nilikuwa naona watu wakiomboleza.
Ndio. Mhm.
Na kama kawaida ya desturi na mila, mama alikuwa achukuliwe na uncle wetu ambaye alikuwa ndugu ya baba.
Mm. Mhm.
And this ex-soldier was a very violent person. Hata ku punish mtoto peke yake ni shida tu, tulikuwa tunaona huyu anapiga kuua.
Mhm.
So mke wake, watoto wake, sisi hapa hivi tunaona tu sisi ni hii ni hatari sasa.
Mm. Mm. Ndio.
So mum nadhani aliweigh hizo options zake akaona hangeweza.
Hangeweza. Wakati baba alipoaga mlikuwa kwa ngapi watoto?
Tulikuwa watatu.
Okay.
Sistangu ambaye aliona baba vizuri, sistangu mkubwa.
Mhm. Mm.
Kisha mimi nilifuatwa si kwa karibu na yeye.
Mhm.
Alikuwa mkubwa kidogo, aliona baba vizuri.
Okay.
Sasa sisi mimi na huyu mdogo tulikuwa wadogo sana. Baba akaenda. Baba alikuwa na nyumba mbili.
Mhm.
So hiyo nyumba kubwa ndio iko na watoto wakubwa.
Okay.
Na watu wakubwa sana.
Mama alikuwa kwenye nyumba ya ndogo, mke wa pili.
Nyumba ndogo. Yes.
Okay.
So naye uncle yangu ako na mke moja, nyumba tu moja. Alikuwa jeshi, kama alichelewa kuoa kiasi.
Mm.
Lakini saa watoto wake walikuwa, mmoja alikuwa rika yangu, mmoja alikuwa mkubwa kama rika ya sister yangu, na mdogo wake, pia wao walikuwa watatu. Basi maisha ikaanza. Sisi tukajikuta katika hiyo nyumba yake sasa.
Mhm.
Sasa step family.
Yeah.
Maisha ikawa ngumu kwa sababu tulikuwa tunashindwa sasa machungu na sisi ni inatoka wapi.
Ndio.
Kumbe kwa kugundua baadaye ni hatuko katika family moja.
Mhm.
Mama yetu hayuko na baba yuko. Sababu tunaona kaburi pale na watu wanaomboleza kama kawaida.
Mm.
Jua tu hii ndo kaburi la baba. Hatuelewi bado sisi, maisha ni hiyo tu. Basi mateso ilianzia pale.
Okay. So nani alikuwa anawalea? Yule mke wa mjombako ndio alikuwa anawalea.
Yes. Yes.
Okay. So ilikuwaje? Maanake niliona story yako kusema kwamba ulipitia child abuse. How were you abused?
Well, zingine mara nyingi sana huwa zinanihepa, zinanikwepa kidogo nikosa kumbuka.
Mhm.
Lakini yale nilikuwa nakumbuka zaidi ambayo ilikataa kutoka ni my step brother, huyo step family. Huyo jamaa alikuwa ni mvulana peke yake kwao.
Mm.
Lakini kwa sababu ana machungu, mama ameenda ametuacha kwao sasa.
Mm.
Wao wanalalamika kila siku, hao watoto ndio wanamaliza chakula hapa.
Mm.
Huyo mama wao alienda wapi? Mara alienda kufanya umalaya.
Mhm.
Sasa mateso ikawa ni kutoka kwa huyo jamaa sana kwanza. Mama yake ndiye anamsuta aende afanye hivyo.
Mm.
Kwanza anatupeleka msituni, tunafichwa huko msituni, unatolewa uchi wa mnyama. Kama mtoto, unatolewa uchi wa mnyama, unalazwa chini.
Mhm.
Kisha wananikatakata matako. Mimi huwa makalio yangu ilikuwa inakatwa katwa na panga hivi. Alafu wanaweka pilipili na chumvi kama mtu anataka kuroast nyama.
Oh dear.
Kisha niacha nakauka kidogo. Saa hizo nimelia yangu yote.
Ukiwa na umri gani?
Hiyo mdogo tu nikiwa mdogo.
Yeah.
Tulikuwa na ng'ombe nyingi sana, ng'ombe baba aliacha ni nyingi sana.
Okay.
So tukienda kuzichunga hizo katika msitu huko. Mateso ilikuwa huko kwa msitu.
Yaani ungeweza kujitetea kulingana na nguvu zako, umri wako.
Siwezi jitetea.
Okay.
Yeye ni mkubwa wetu. Na yeye ni jamaa hakujali. Ingawaje hakuwa na Hakuwa anapiga kuua, lakini mateso yale amekufanyia hiyo siku, unaona tu kama angekuwa huko ingekuwa afadhali.
Yeah.
Ukirudi nyumbani useme angalau sababu siwezi kalia chini ni vile nimefanyiwa huku nyuma, basi hiyo ni carry forward tena mateso ya kesho.
Yes, ndio.
Ama anawacha kwanza hizo zinapona 2 days tena unajua hauwezi hepa.
So nani alikuwa kwa upande wenyu? Huyu mjomba wako alikuwa upande wenu ama ni ule mke wake?
Dadangu.
Nani alikuwa anakusaidia? Nani alikuwa anawatetea? Mtetezi wenyu alikuwa ni nani?
Baba, huyo baba kwanza ndiye alikuwa angalau upande yetu, lakini mama alikuwa na uzito sana akisema kwa hiyo nyumba. So unaelewa hiyo maneno, such kind of families.
Ndio. Yeah.
So yeye baba haongei sana, akiuliza tu mama yake anamwambia umesikia, umesikia, amesema. Sasa hiyo imewekwa tu chini ya maji, kesho tena nitapata mambo mapya.
Ulipata fursa pengine ya kupelekwa shuleni na kusoma, dadako, kakako, ule mdogo wako?
Well, tukifikia hiyo umri wa kwenda shule, tukaenda shule na pamoja na watoto wake. Niligundua kwamba hata Mungu alikuwa amenibariki na kiakili kiasi, kuwa bright kid. So nikikuja nyumbani na namba mzuri, kwanza hiyo pia ni sababu nyingine ya kuadhibiwa.
Nani anakuadhibu, ule kakako, step brother?
Sasa na mama yake pia kwa
You will not pass.
Na ukipass sasa kwanza yeye chakula hakupi mama. Tunalala njaa na tunaweza lalishwa njaa siku 2.
Oh dear.
Yes, hayo ilikuwa ndio order of life. So hatukuchoka, maana yake ni kwetu. Nikihepa wakati nishajua mama kwa nyanyangu, tukihepa tukavuka River Nzoia tukaenda kwa nyanya.
Huo ulikuwa ni umri gani sasa?
Sasa angalau mimi ni mtoto na najifahamu, nishaanza kwenda nursery class 1 hapo.
Unajielewa? Ndio.
Sasa ninaanza kuvuka naenda kwa nyanya, naenda kujificha. Wanajua mahali huyu mtoto anaweza enda ni wapi. Wanatafuta.
Okay.
Nikipatikana. So hata relatives wangu wale walikuwa wa upande yetu kiasi, yes, maternal side, wali give up maana yake waliona nitauawa.
Maternal side. Okay.
Ndugu yangu mdogo alikuwa bado mdogo kiasi, lakini pia alikuwa named after my grandmother, paternal grandmother, mother of my grandfather, my father now.
Yes. Yeah.
So yeye kisha mara nyingi nilikuwa nasikia anaitwa Sara. Sara mama yangu, Sara mama yangu. Sasa huyu uncle yetu anamuita hivyo. So kivingine yeye alikuwa hateswi kwa ajili ya anaogopa kupiga nyanyake sasa.
Nyanyake. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa named after my father, the one that died.
Oh dear. Died.
Na sijui ni uhusiano gani walikuwa nayo. Sasa mimi nilikuwa namwagiwa uchungu yote.
Okay.
Yes.
Wow.
So my
Fredrick Akula ndani ya kipindi atakuwa anatuelezea currently anafanya nini, na aliweza kuja kupatana na mama baada ya mama kumwacha akiwa na umri wa miaka 4 na kakake akiwa na umri wa mwaka 1. Leo katika Ilikuaje, hii ni Radio Jambo ikiwa imetimu sasa saa 7:28. Fredrick Akula ni msikilizaji tu wa Radio Jambo na aliweza kusikia vipindi vingi ambavyo vinapeperushwa ndani ya kipindi, akasema I would like to come there niweze kusimulia hata mimi story ya kwangu. Anasema ilikuwa ngumu sana kukuzwa na familia tofauti baada ya baba kuaga na mama kuacha. Maanake mama hakutaka kurithiwa na kakake mume wake. Fredrick, mulipatana na mama muda gani? Ulimtafuta? Mshawahi onana?
Dadangu mimi ilibidi nitoroke kwetu baada ya kuvunjwa miguu mara mbili, mara tatu.
Na ule kakako?
Sasa ni anko yangu sasa. Punishment zake pia zilikuwa harsh kama mtoto wake tu. So mguu nilivunjwa mara mbili, mara tatu. So wakati ya tatu ilipona ilikuwa nishafanya class 8. Ndio nikasema kama hiyo ndo boma yetu, basi mimi sina boma, acha niende nitafute mama.
Okay.
Ilibidi nikafunga safari, nilikuwa na shilingi 10 kwa mfuko.
Ukiwa na umri gani?
10 na nini. Nikishafanya class 8. I was very young but the youngest in our class, but I still managed. Lakini nikasema nilikuwa kitu 13 hivi. 13, 14 hapo. Kisha nikasema kama hiyo ndo boma yetu, itabidi niende kule wanasema mamangu alienda. Kafunga safari kwenda Kisumu. Kutoka kwetu karibu na Busia huko.
Yeah.
10 bob niliwa-explainia watu wenye gari, nikawaambia mkiniacha hapa sijui nini nitafanya na maisha yangu.
Wakaniangalia, wakajadiliana, wakaamua kunipeleka Kisumu.
Mhm. Okay.
Kule naenda sikuwa najua mama anaishi wapi. Sasa nilianza kusaka mama daily. Kaishi kwa streets for 2 years.
Wow.
Lakini door to door, shop to shop, hakuna pahali sijui Kisumu. Manake kama chokora, maisha ni hiyo tu.
Yeah. Yeah.
Na sikuwa navuta glue. I had a mission.
Mm.
So nilijaribu kupiga hiyo vita. Siku moja nilikutana na mamangu kwa duka ya Muhindi mahali alikuwa anafanya kazi. The long story short, it was a great reunion.
Wow.
Mama alipewa ruhusa akanipeleka kwa nyumba.
Mhm.
Chokora mwenye amechafuka, amegundua, manake alinihoji, najua tu kuna kitu ningeweza kukumbuka juu ya mamangu. Sauti yake, akicheka.
Yeah.
Nikiwa mtoto bado nilikuwa nimeregister kabisa.
Yeah. Yeah.
So alipoulizwa maswali na huyo Muhindi, akakuja kunihoji kule nimetoka, akaanza kulia. Nikajua huyu mama kwa nini analia. Nikamwambia mpaka village nini nini, akakumbuka, akabreak kabisa.
Yeah.
Nikajua huyu ni mamangu. Long story short, mamangu alinipeleka kwake na baadaye akanipeleka high school, Ngere Boys High School.
Mm.
Hakuwa na pesa ya kutosha ya kufanya nimalize shule.
Mama alikumbuka yule kakako ambaye mlimwacha, alimfuata.
Yes, aliniuliza sasa kakako yuko wapi? Nikamwambia nimemwacha huko. Yeye afadhali anaishi maisha si kama mimi.
Mm.
Lakini mama akasema tutakuja kumchukua. Nikamwambia acha kumchukua. Mimi nataka tuende kwa baba. Nataka turudi kwetu.
Mm.
It wasn't easy, mom hakuwa na agree. Lakini siku moja maisha ya street unajua ilishanifundisha kuwa mwanaume.
Hardcore.
Nikamwambia mama, mimi hata hiyo shule sioni kama nitamaliza. Lakini nilikuja kumaliza baadaye.
Mm.
Niliachia form 3. Nikamwambia mama, mimi nitafanya kazi na nitakulisha wewe.
Mm.
Tafadhali rudi nyumbani. Mama akakubali finally.
Okay. Akarudi kwa lile boma.
Lile boma.
Ilikuwaje? Ilipokelewa vipi?
Hawakuwa na sababu ya kumpokea kwa sababu mimi nimerudi na tulikuwa na mabati kadhaa, niambia tunakuja kujenga nyumba mpya.
Mm.
Ile nyumba ingine ilishaanguka. So safari ilianzia hapo, manake kama vile kwetu huko wanasema mtoto mvulana atarudisha mama yake kwao kule alizaliwa.
Mm. Mm.
That one I think it cuts across all tribes.
Okay.
So mimi nilirudisha mama kwetu.
Mm. Mm.
Na ako kwetu saizi.
Mm.
Mimi ndio namlisha, namchunga.
Wow.
Yes.
Wow. Wow.
The great story behind this,
Ulishawahi kuwa na uchungu kwamba mama aliweza, unajua si rahisi kwa mama kumwacha mtoto wake. Ulikuwa na uchungu ukikua kwamba inakuwaje mamangu akaniacha, akaacha ndugu yangu, dadangu.
nakwambia. It was hard for at the beginning, lakini wakati tulisikia story kwa sababu gani alituacha hapo, ndio tulikuja kuconnect tukasema na pia sisi tumepitia hiyo mkono ya huyo mzee, tukaelewa ai sababu hiyo ndo mama alienda.
Mm.
So tulilia pamoja tukasema basi wacha tugange yajayo.
Unafanya nini sasa hivi?
Saizi I started doing sports way back in 2000.
Mm.
Nikawa nimeiva kabisa karibu nikawa kwa national team ya Kenya, to Kenya Triathlon team. Wakati nilikuwa karibu kwenda Olympics ambayo ilikuwa Athens, Greece, 2 years before niliumia. 2002 ndio niliumia Februari.
Naona mkono wako.
Niligongwa na gari matatu hizi mbaya sana wakati Michuki bado hakuwa ameweka hizi sheria.
Okay.
So the road used to be so nasty. So nilijaribu lakini hakukuwa na pesa hela wakati huo ya kumpeleka hata operation vizuri. Waliniacha Kenyatta mpaka mkono ikaoza. Sasa hii mkono ilipona hivyo, haiwezi fanya kazi.
Oh dear.
But I still have a dream. Now that I'm healed and I'm back, I just ask God ni nini naweza fanya na hii mkono ambayo imebaki, mkono moja. Kwa hivyo life imenifunza hata mi nikiona walemavu wakiketi chini wakiomba omba, ningekuwa na furaha sana kuhimiza mtu kusema you are not useless. You are not done. There's something you can do with your life.
Mm.
Kama mimi nilijipick, it wasn't easy. Nikasema, what can I do with this left hand? I wasn't born this way. So I learned to do things with my left hand. I cook with my left hand. I wash my clothes with my left hand, and my legs. This have become my hands.
Oh wow. Okay.
Yeah, cooking, I cook even ugali with my one hand and my leg.
Aje.
Napikia hata wageni, siku moja wakija nyumbani wanashangaa, kwani that's true.
No way.
I learned to do things my own.
Okay.
Yeah, so the most important thing ni naishi kivyangu, sijakuwa na mke, sijakuwa na mke.
Bado hujakuwa na mke. Una miaka mingapi?
Niko na miaka 45 hivi.
Inakuwaje bwana, miaka 45 bado hujapata jiko lako?
Dadangu, maisha ilikuwa hiyo, maisha ilikuwa ngumu hivyo, nikawa nikikumbuka yale nimepitia, naona tu hata nikiapproach mtoto wenyewe, nikisense tu ama nikismile ka kitu, kana nikismell kitu ambaye inakaa violent kiasi, namtoroka, nakaa tu hivyo hivyo.
Yaani umeogopa kupenda.
Ilibidi sasa mimi sasa nikae niangalie watu kimakini sana. Lakini genuinely pia watu wa siku hizi ni ngumu kupata mtu genuine. Lakini amepatikana.
Finally.
Amepatikana.
Nafunga harusi lini?
December.
Majaliwa, eh?
December tarehe 7.
Okay.
So my friends, come on board.
Wow.
Ukiweza kunisikia sauti yangu, najua Fred anaoa.
Niko naye Fredrick Akula. Atakaporudi bwana atakuwa anatuelezea ushauri wake ni upi kwa familia ambazo pengine umezaa unapitia changamoto fulani, anashauri vipi mtu kumwacha mtoto wake na katika mikono ya mtu mwingine in a very short while. Lakini kama una swali nakupatia fursa hii ya kuweza kusema naye. 22494 namba yangu SMS, 0204445975. Fredrick, niulize tu, uliwahi kusamehea, ulimsamea huyu kakako ambaye ameweza kukupitishia majanga na mateso?
Uliza. Dada yangu naweza sema
Ulimsamea mjombako, shangazi yako?
basi hilo jambo la kusamehea ilikuwa jambo kuu sana, maanake niliongeleshwa sana na watu. Lakini pia zaidi ya hapo mimi nimeokoka, nikaona Mungu amenisamea dhambi nyingi sana. Sasa nikiangalia haya ambayo huyu jamaa alikuwa ananitendea, nikaona Mungu nisaidie tu nimsamehe. Mimi nimesamehea yote, na hata nikienda nyumbani huwa lazima nimweke kwa budget, niwaweke kwa budget. Nabeba sukari yangu, nabeba kile naweza beba na wapelekea pande hiyo.
Unatembelea. Okay.
Naye zaidi ya hapo ule mwenye alinifanya nikakuwa kiwete gari, mwenye gari, tulifukuzana sana miaka 10, bila kulipwa hata ndururu, mimi niliamua kuacha kesi.
Unasema ni ngumu sana kupata justice hapa Kenya, eh?
Ni ngumu sana.
Inafanyika lakini hakuna lolote.
Manake hiyo hao malawyers vile walinizungusha, mimi niliona tu na mimi sina pesa.
Yes.
Kila mara tukienda bado kuna fees zingine nilikuwa nalipa. Uchunguzi bado inafanywa, unamlipa huyo mtu akienda sijui Nakuru kutafuta huyo mwenye gari.
Yeah.
Niliona hapana.
Okay.
Mungu anajua.
Wacha tupokee simu mbili tatu.
Asante.
Radio Jambo, unazungumza na nani?
Yes.
Yes, unaitwa nani?
Hello.
Yes, nakusikia. Unaitwa nani? Halo.
Yes.
Swali lako tafadhali.
Hey, Jabari.
Hey.
Habari ya leo.
Mzuri kabisa.
Niite tu Rogers wa Kaboya ambaye ni maeneo ya Eldoret.
Yes, Rogers.
Ningesema mahali ambapo amepitia ni mambo magumu.
Asante, network yako mbaya lakini samahani. Olvin.
Agatoto.
Agal baby.
How are you, Sorimwa?
I'm fine, thank you mama. Swali lako?
Asante. Kwanza msalimie huyu ndugu yangu kwa studio.
Nimesalimika.
Okay, my brother.
Yes.
Nakuombea Mungu sana tena bado tunakuombea utakuwa sawa. Sasa swali langu ndio hili.
Uliza.
Hizi challenges zote zenye umepitia maishani mwako, in case ukiona kuna mtoto mahali ama mtu fulani mahali ana undergo what you went through past your life, ni nini huwa kinakukujia kwa akili kwanza? Alafu swali la pili, yule ambaye alikuchoma makalio na akakuweka pilipili, jamani, angali hai ama alikufa jamani?
Sema.
Basi nakuombea sana watu wa mstari wote.
Asante.
Ian ukiwa Dagoretti, swali lako?
Niaje Masawe?
Eh, vipi?
Poa sana. Mi hiyo story ya huyu jamaa imekuwa interesting sana.
Mhm.
Imenitouch sana. Si lazima ukuwe na kila kitu ndio ufanye job. Unaona yeye venye ako na hiyo ulemavu, lakini God amembless, anaweza fanya kazi.
Kabisa. Okuku.
Gartoto.
Vipi?
Poa Salamia mgeni wetu wa leo.
Umesalimika.
Story yako bwana inaguza bwana.
Asante.
Na bwana, unajua venye umesema maisha yenye umelelewa, pia mimi niliwachwa na mzee nikiwa na miaka 6.
Wow.
Ifili kabisa venye umesema bro, tunakuombea tu Mwenyezi Mungu akujalie na najua utamake maisha bro.
Asante.
Thank you Kuku. Fred ukiwa Kajiado.
Ndio, hayo masawa, habari.
Mzuri kabisa, wasemaje?
Nataka kuuliza Bwana Akula kwamba kwa sasa anajishughulisha na kazi gani, kwa vile amesema aliumia mkono, sijui sasa anafanya biashara ipi sasa hivi.
Oh, utajibiwa in a short while. Jose,
Hello Masawe.
vipi?
Poa sana.
Niambie.
Mi nitaka kumuuliza bado ako na mamake ama?
Okay, asante Jose. Tuanze na swali la mwisho. Mama bado yupo?
Mama yuko hai, ni mimi namchunga sasa, namlea.
Mhm. Oh, okay. Kakako, dadako wapo wapi?
Kakangu, dadangu aliolewa, lakini maisha ilimwendea hivyo, pia aliaga siku fulani hapo nyuma.
Mhm. Oh dear, I'm so sorry.
I only have one brother now that is left.
Okay.
Yes.
Yule kakako ambaye alikuwa anakutesa yuko hai, mnaonana?
Yuko hai mzima kabisa.
Mhm. Hali yake iko vipi?
Ako tu mzima mzima, lakini hizo tabia zake bado yuko nazo tu.
Yaani is a bully.
Agae ukienda kwa village na yeye hujificha sana, si ati ni mtu anatembea akiwa mjasiri.
Mm.
Hapana, ni mtu tu msitu msitu, maisha yake ni msitu msitu, kuwinda wanyama, mpanga, anatembea na panga kila saa na maumbwa umbwa kadhaa.
Eh. Mhm. Mhm.
Lakini sasa kutana na yeye kwa kona mbaya, mara usikia ashasikia tena ametenda kitendo fulani.
Mm.
Hiyo ndo
Hajawahi shikwa kupeleka kituo cha polisi kufungwa, shtakiwa?
akifanya kile kibaya zaidi, mamake anamficha sijui wapi, huwa anapotea.
Okay.
So the village waliamua huyu mtu hata tukimtafuta tumshike tumweke kwa polisi, definitely atapelekwa Kodiaga.
Mm.
Na somehow wanamuonea huruma, wanasema the only son of that mzee akipelekwa Kodiaga, mtoto wetu, mtu hata akifanya makosa, mtoto wetu.
Mtoto wetu. Makosa eh.
Sasa wanamuonea huruma kwamba akienda Kodiaga atakufia huko.
Mm. Okay, kuna swali mwingine alikuwa anauliza, ukiona mtoto anapoteswa, wewe usikiaje?
Ah, dada yangu acha nikwambie, I feel for that kid.
Mm.
Na mara nyingi sana nimementor wengi sana kulingana na hizo hali ambazo wanapitia.
Mm.
Kuna mwingine pia alikuwa ana drop out of school hapa, ni siku moja nikamuita na wazazi wake walikubali kuja. Kusimulia tu story yangu, mtoto alilia, mtoto akaamua, "Fred, ndugu yangu, my big brother, I'm going back to school.
Okay.
Sababu mimi sijateseka." Na alirudi shule na akamaliza.
Okay. Ni kazi gani unayofanya sasa hivi, Fredrick?
Saizi mimi nafanya kazi ya, I'm a coach, I'm a swimming coach and I still ride my bike on Thika Road.
Oh, really?
I live on Thika Road. Ukinikuta Thika Road na mkono moja utashindwa, huyu jamaa anapenda maisha yake kweli.
Mm.
Yes. So I'm looking forward to do something more before I die, niende ni represent Kenya with the one armed cyclist.
Wow.
Nikiweza kupata hiyo nafasi naweza furahia sana.
Wow.
Lakini zaidi ya hapo na
Unajua unasema and I'm trying to imagine unapoingia kwa swimming pool unaogelea, how do you do it with one hand, you know?
Yeah, I wish you can come there.
Yeah.
It's just near here. You can come and see.
Mm.
Hata mara nyingi naambia watoto ukinishinda na kupatia zawadi. Huwa nawashinda sana.
Wow. Wow. Okay. So Fredrick, maneno yako ya mwisho kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza, pengine amemwacha mtoto wake sehemu fulani, mtoto wake alelewe na watu relatives, unaweza kusema vipi?
Dada yangu, mi nasema kwa mwisho, naweza sema hii hali ya kila mtu, every person is going through different situation. Na ana sababu yake ambayo imemfanya akawacha huyo mtoto hapo. Kama hali yangu, nilikwambia pale nyuma nilikuwa tunalaumu mama kwa nini alituacha katika hiyo hali.
Mm.
Lakini alipotusimulia hiyo story tukapata kuelewa. Tukasema hii maisha jameni, Mungu ndiye anajua vile atadili na watu wake. So mimi naweza sema tu mzazi, hebu fikiria mahali mtoto wako yuko. Na mara nyingi naona wengine wako wana end kwa street kids. Sana sana wengine wako katika hali kama hiyo.
Mm-hmm.
Tafuta mtoto.
Okay.
Kuwa na roho ya mtu au utu, alafu Mungu naye atakuwa ukae na mtoto wako.
Mm-hmm. Ukae na mtoto wako. Okay. Safi, mi nasema asante sana kwa kuja ndani ya studio. Asante sana kwa story yako.
Asante.
Asante sana because sio rahisi kwamba uliweza kupata amani, ukaweza kusamea watu ambao walikutendea unyama kwa muda mrefu na miaka mingi. Ule mjomba wako by the way, mbona mnasema
Mjomba wangu huyo mwenye unfortunately yeye alikufa.
alikuwa kwa soldier? Aliaga eh?
Aliaga pia yeye.
Na mama mke wake Ndio huyo unampelekeaga sukari.
Mke wake yuko. Naye huyo ya cha ajabu ni kwamba huyo mtoto wake umpiga siku hizi, ni kama yeye ndiye alikuwa anasuta watoto wake. Yeye sasa mtoto wake umpiga mpaka anajisaidia kwa nguo zake.
No way. No way.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Mtoto wake alimgeukia.
Huyu jamaa upiga mama yake mbaya sana.
So nyinyi ndio mnamtetea.
Eh? Ako hai, ako hai.
Oh dear. Mtoto samaki mkunje angali mbichi, eh?
Kabisa. So maisha yao iko hivyo, mama yake ana raha hivyo. Juzi nilikuwa namjengea mama yangu nyumba.
Oh dear.
Ndio huyu amekuja kukaa na mama, namuuliza alikuwa katika hali gani? Anasema tu ako na upweke tu, alikuwa amekuja tu kuniona. Wako
Malipo ni dunia hapa hapa duniani kweli.
hapa hapa duniani.
Siku hizi by the way huendi mbali. Hapo utamaliziwa kulipizwa ndio uondoke.
Na wewe mwenye umetendewa usikuwe na hayo machungu.
Yes.
Wewe wacha, let go. Chia Mungu.
Fredrick Aluka, thank you very much kwa kuja ndani ya studio, eh?
Asante.
Na mimi nasema asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. We do this tomorrow. Same time, same place. Ciao, adios, I'm done.